Shosti Tusemezane.
Kuna hichi kitu mi naweza kusema makasiriko. Yaani iko hivi, sana sana naona kwenye mitandao ya kijamii, mwanaume akiamua kumsifia bebi wake, yaani kwamba mfano nimewekwa na bebi wangu pale papa, bebi akaamua kushusha waraka wake kwa ajili yangu, nampenda huyu dada, I love you, you touch my heart and whatever it is. Watu wanamuita yule mwanaume, mwanaume ni a man and a half. Umeelewa? Anasifiwa kabisa yule mwanaume kwa kumweka mke wake hadharani na kuonyesha mapenzi yake. Vice versa, mimi nikimposti bebi wangu nikaandika waraka wa mahaba, kwa nini watu wanakuwa na makasiriko? Oh, you have to prove to people. Oh, unalazimisha kupendwa. Oh, unajipendekeza. Oh, hivi kwa nini mwanamke akielezea hisia zake za mtu anayempenda kwenye kadamnasi anaonekana yule mwanamke anajizalilisha? Kwa nini? Kwa nini watu wana makasiriko hivi? Yaani unakuta watu wanamwataki mwanamke kwamba oh, sijui hakupendi, oh, sijui nini. Na kuna wanawake kabisa wakishaona mwanamke amempost yule bebi wake, anaamua kwenda extra mile kutembea na yule mwanaume, lakini huku mtandaoni wanamwataka, anaonekana she's weak, anaonekana she's, lakini what if it's a pure love? Kwa nini mwanaume, mimi binafsi mtazamo wangu ni kwamba mwanaume ni milk, yani wanaume ni kumiliki. You understand? Kwa hiyo mwanaume yeye kuonyesha his attraction, his admiration, appreciation ya mwanamke wake, that means the territory. Hili ni boma langu, so you don't cross around this woman, she belongs to me, she is mine, you know? Lakini mwanamke kwa kuwa jamii imetuweka kama kuwa submissive, like we are in this, you know, it is what it is, you know? Lakini sasa hivi mwanamke akipata courage, kwa nini watu wanakuwa na makasiriko? Wewe kama bebi wako huwezi kumposti kwa sababu huna uhakika naye, usiweke makasiriko kwa sisi ambao tunaweza kuwaposti mabebi zetu. Usiweke makasiriko, don't put them harsh comments like yo unajipendekeza. Mposti na yeye wa kwako tuone kama unajipendekeza, kwa sababu it take a courage somebody to appreciate in public. Umeona? Kwa hiyo kama wewe huwezi, usiweke makasiriko. Jamani, tusiwe na makasiriko. Kama watu mwanamke ameamua kutoka kimasomaso na kusema jamani, huyu ni shemeji yenu, huyu nampenda, ameamua kuandika barua ya wazi kwenye dunia nzima muone. Wewe kama huwezi, usiweke makasiriko kwa mtu. Kama unataka fanya na wewe, kama wewe una hiyo courage fanya, kama huna don't put makasiriko kwa watu. Upo.